Katika maonyesho ya 43 ya Sabasaba. Leo hii tupo katika banda la wakala wa huduma ya ununuzi serikalini na niko na afisa mtendaji mkuu, anaweza kujitambulisha na kutueleza shughuli ambazo wanazifanya.
Mimi naitwa Dr. Geraldine Arbogast Rasheli, ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA. Shughuli zetu kwa ujumla na kulingana na mujibu wa kutokana na mujibu wa sheria, sisi kazi yetu kubwa ni kutoa huduma ya vifaa mtambuka katika ofisi za taasisi za umma, lakini vile vile tunafanya shughuli za ugomboaji bandarini, ugomboaji wa mizigo bandarini, viwanja vya ndege na nchi kavu, hasa mipakani. Tuna shughuli zingine za katika hiyo kusambaza vifaa serikalini, labda ningependa kusema tu kwamba vifaa ni vingi na vinaanza kuanzia office pin ile tunayojua ndogo sana mpaka hata magari ya serikali tunaona ambayo yanatumika kwenye miradi mbalimbali na kusaidia katika shughuli za serikali. Lakini vile vile tuna shughuli zingine za kufanya uratibu wafanyabiashara ambao wako tayari kutoa huduma serikalini kwa kuainisha sifa na mwisho wake kuzitoa sasa sifa hizo kwa taasisi mbalimbali kuweza kuwatumia kwamba wana vigezo vya kutosha kutoa huduma za ununuzi serikalini sehemu zile ambazo sisi Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini yani GPSA tunapokuwa hatupo. Na niseme tu kwa sasa tuko katika mikoa yote Tanzania bara, mikoa 26, ikiwa ni pamoja na mikoa ambayo ni mipya. Kuna mikoa mipya, kwa mfano mkoa wa Geita, Katavi, tunajua Manyara imeshaenda sana muda mrefu, kote huko tupo, lakini kuna sehemu ambazo sisi kama wakala bado hatujafika katika wilaya na sehemu mbalimbali za Tanzania ambazo ununuzi wa umma unatakiwa, basi wafanyabiashara binafsi pia wanatoa huduma hizo, lakini sisi tunaainisha hizo sifa na kuwapa sasa mkataba kwa ajili ya vifaa mtambuka serikalini.
Labda hujatueleza wakala huu ulianza lini na nini wito wako kwa Watanzania ambao wanatembelea maonyesho hayo?
Kwanza hii taasisi Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini ni jina tu la siku za karibuni, miaka 1997, lakini nikuambie ni taasisi kongwe. Kongwe nikiwa na maana ina zaidi ya karne, tangu miaka 1901 taasisi ilianza ikiwa inaitwa Government Stores sehemu za Bagamoyo, ikiwa inahudumia serikali ya wakoloni. Imekuwa hatua mbalimbali, mabadiliko mbalimbali ya sheria tangu kupata uhuru na sasa kuitwa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini tangu mwaka wa 1997. Kwa hiyo ni taasisi kongwe sana.
Wito wako kwa Watanzania kuja kutembelea banda lako?
Ninawakaribisha kwanza katika shughuli hizi za usambazaji wa vifaa. Tunategemea sana kupata vifaa kwa wajasiriamali wa ndani hata na wa nje ya nchi. Na kwa sababu maonyesho yetu haya yanafanyika hapa Dar es Salaam, viwanja vya Sabasaba, ninawakaribisha wajasiriamali wa aina mbalimbali wa vifaa vya maofisini, kuanzia office building mpaka magari. Mtu ambaye anajua anaweza kutoa huduma hiyo aje kwetu aone vifaa tunavyovihitaji. Hili ni soko ambalo ni la uhakika, kwa sababu sisi tunajua masoko ya serikali yalipo. Watuone, walete bidhaa zao, huduma zao, na sisi tunaweza tukazinunua na kwenda kuzisambaza kwenye taasisi zingine za umma.
Tofauti ya wakala huyu na wakala wengine uko wapi? Rudia mic.
Wakala wengine
Tofauti ya wakala wa huduma za ununuzi serikalini na wakala wengine ni upi?
sasa sisi Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini, kwanza sisi tuna ni shughuli za usambazaji wa vifaa, ndio kazi yetu kubwa sana. Sasa wakala wengine sitaki kuwataja, wana shughuli labda utakuta ni moja kuhamasisha na fanya nini, lakini sisi tuna shughuli nyingi sana na kazi zetu kubwa. Tofauti yetu na sisi ni wasambazaji wa huduma ya vifaa vya ofisi kwenye taasisi za umma, na sisi tunashirikiana sana na taasisi za umma zaidi.
Asante.